Kwa sababu huwa wanasema macho hayana pazia, na ndiyo maana unachokitazama hauna mazingira ya kukatazwa kutazama, maana macho ndivyo yalivyo na ndiyo kazi yake. Na huyu Mungu ni Mungu wa pekee, kwa sababu kama angeliumba mwanadamu akawa na pua moja, hana jicho, saa zote ni makamasi angekuwa tu yanachuruzika. Yaani huyu Mungu huyu bwana. Yaani kama hapo ulipo angelikuumba una jicho moja, ni ukweli kwa mtazamo wataalamu wote waliosoma, kwa mtazamo una macho yanayoonekana mawili, lakini una jicho hili moja ndilo ulilo nalo, ila hapo ulipo unaonekana una hili. Lakini ningekuwa mimi Mungu, ningelikupa macho ili mbele ninapotazama nikiona ajali, nyuma jicho linatazama, mimi nageuka, sina haja ya kugeuka, mimi naenda huko maana naona. Yaani ingekuwa hivyo. Na kuna semi trailer nyingi ambazo zina taa, moja inamulika mbele, moja inamulika mizigo yake. Mshawahi kuziona? Sasa kama macho uliyo nayo yangeliona kwa sura hiyo, maana swali ni hili, umeona nini? Yaani ulipokuwa unatazama umeona nini? Ulipokuwa unaangalia umeona nini? Umeona nini? Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 14 tutaangalia kisa ambacho umekizoea sana kukisikia na kukisoma. Mathayo sura ya 14 mstari ule wa 22 na 23. Wakati wa changamoto kuna mambo mengi unaweza ukayafanya. Unaweza kufanya jambo ambalo sio sahihi kwa sababu tu ya changamoto. Japo waweza pia kujiamini wakati imani yako haitendi kazi wakati wa changamoto. Tajifunza habari ya mtu mmoja anaitwa Petro, ambaye alikuwa akijiamini lakini moyo wake ulijaa kiburi. Lakini badala yake alichokuwa ametazama alishindwa, japo mwisho alikumbuka kumuita yule anayemtumaini. Na ndio maana somo letu na moto wetu mkuu unasema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Mathayo sura ya 14 mstari wa 22. Ni kisa endelevu na matukio endelevu ambayo Yesu aliyatenda. Maana tangu sura ilipoanza hasa inamalizia na pale alipolisha watu 5,000 mikate na samaki, na wamekula wameshiba. Walipohesabu vikabaki vikapu 12 vimebaki. Sasa saa imefika, vimebaki. Wakati vimebaki, wanafunzi kila mmoja anawaza, hivi nitapewa kikapu kimoja? Wenyewe walikuwa wanafunzi 12 na ni vikapu 10 na vingapi? Na viwili. Kwa kila mmoja alikuwa achezi mbali na vile vikapu, kwamba pengine angepewa kimoja. Na hapa sasa, kwa sababu alishatazama akaona hao watu walivyo, fungu la 22, Yesu akasema jambo hili, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Wanasubiri pengine mgao wa vile vikapu, wanachelewa chelewa hapo, Yesu yuko na makutano. Yaani kama vile ambavyo mchungaji anaweza kusema, jamani, hebu baada ya ibada hii wageni watupishe, nibaki na wenyeji. Kwa hiyo naye anawaambia, bwana, niacheni zote na makutano, nyie ondokeni. Lakini kama vile wana sita sita, akina Petro wenzake, sasa tutaondoka na hivi vikapu vya mikate na samaki, nani atabeba? Nani atavichukua? Ingia, nendeni, tangulieni haraka, pandeni chombo, nendeni.
Niacheni nizungumze na makutano. Akawalazimisha. Biblia inasema aliwalazimisha, ila kana vile walikuwa hawapendi, akawalazimisha. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, kumbuka safari ya Yesu na wanafunzi ilikuwa ni moja, lakini yeye alitaka watangulie. Na kwa nini alitaka watangulie? Tutapoangalia kisa kwa undani, utagundua kwamba pamoja na mikate mitano na samaki wawili waliofanya watu wanaume 5,000 kula na kushiba, na wanawake na watoto hawakuhesabiwa, waliona kama vile ni kitu kidogo tu hiki. Yaani bado waliona kama vile Yesu hajatenda kitu, bado hatujaona. Yesu alipogundua mioyo yao ili atende kingine kikubwa zaidi, waamini matukio ya Yesu si ya kawaida. Nendeni. Na alipoaga makutano, anasema alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Yaani haendi mlimani kucheza, anaenda mlimani faragani kuomba. Kwa nini kuomba? Anakazia maombi, anakazia ibada, kwamba ibada inataka utulivu. Ukiwa na changamoto yako, usimwamini mtu yeyote, nenda mwamini Yesu. Usimtumaini yeyote, mtumaini Yesu. Nenda kaa, zungumza na Yesu wewe peke yako. Huyo aliyesema amina kubwa, angekuwa karibu ningempiga buku, maana amenitia moyo. Nenda peke yako na ukakae ukaombe maombi ya faragha. Mwambie Yesu habari ya changamoto yako, wala haina haja mshirikishe baba au mama au mume wako. Hiyo ni ya kwako mwenyewe ambayo unaamua kumlilia. Unakaa kwake, uongee na yeye kinagaubaga, umwambie unajua, hey, imekaa hivi, hey, wanaume wananipiga chenga, hey, wanakuja taka tu kunichezea, hey. Sasa hey, Yesu, hapa nimekuja mlimani, ninaomba nishuke na majibu, unipatie kijana mzuri, si kijana mapepe. Unaomba mlimani faragha mwenyewe, na unaongea, hakuna rafiki anayekusikia. Unaongea, hakuna mchungaji anayekusikia. Unaongea, hakuna mume anayekusikia. Ni wewe na Yesu peke yake. Basi Yesu akaenda mlimani faragha, na anasema alienda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Maombi ya kutafakari, meditation. Unatafakari maombi ambayo si lazima uko peke yako. Eti mtu yuko peke yake anasema, Baba Mungu wa mbinguni, unanijua mimi ni mdhambi, unajua mimi ni mlevi. Yuko peke yake. Hayo sio maombi. Eti pasa umeenda mlimani, uko mlimani eti unaanza kuomba, Baba wa mbinguni, unanijua mimi. Nilienda mlima mmoja hapo Hedaru juu hapo, mahali ambapo kila wakati nikiona mambo yangu hayakai vizuri, natoka huko mahali nilipo naenda kuomba kwenye ile mlima unaitwa mlima Karamba. Na nikienda unakuta kuna vituo kama vitano, unakuta kuna mmoja yuko pale anaomba. Sasa nikafika pale nikasikia bwana mmoja anaomba peke yake, mwanaume amedamka, na mimi nimedamka saa 11, anaomba, Mungu wangu, naomba unisaidie, unajua mume wangu wa mke wangu anavyonifanyia, nimekuja hapa. Nikajua huyu bwana anaondoka hajajibiwa, nahitaji niende kamsaidie ombi lake lijibiwe. Maana alichokifanya hajaomba, ila alipeleka malalamiko mbele za Mungu kila mtu asikie. Maana akiomba hiyo sauti anapita kule barabarani hataisikia, maana moyo umeumia. Nikaenda pale, kaambia kaka habari. Bahati nzuri ananifahamu. Tukasalimiana. Kaambia hebu nieleze kwa ufupi changamoto yako. Akanieleza, kaambia, mbona kitu kidogo hicho. Hicho hakina haja ya kupiga kelele. Nyingi kaambia mbona hicho nacho kidogo? Nini mke wangu? Hii kidogo hiki bwana. Si unaamini wewe, piga magoti hapo wewe uondoke tayari. Anapiga magoti, nikaomba naye. Sasa ndipo akaanza kusikia, kuhisi amani. Wakati mwingine mtu anaweza akaa na msongo, na msongo unatesa, msongo unaumiza.
Kwa hiyo atatamka analotaka, atasema analotaka, akidhani amemwambia Mungu, kumbe ameenda na malalamiko, na Mungu hasikilizi malalamiko. Anataka umwambie kitu. Nenda kwenye target, mwambie mimi niko hivi, nipe mume, au mume wangu ni mlevi, huo kiu yake ishe. Maliza. Usilalamike, oh, unajua hiki siku zile alinyimia hiki, oh, akafanya hiki, na Mungu unajua. Yaani umefunga kutwa nzima, unajipa vidonda vya tumbo afu Mungu hajibu. Mwisho unasema yani nimeenda mlimani, nimefunga we na watoto wangu, siku ya kwanza hakuna, siku ya pili hakuna, siku ya tatu hakuna, hata Mungu hajajibu. Huyu Mungu ameniachaje? Hajakuacha, ila wewe hujajua staili ya kuongea na Mungu.
Amina.
Kama ungelijua namna ya kuongea na Mungu, hayo ni madogo. Mwambie tu bwana, yeye shida yangu ni hii. Yeye anajua. Na kwa nini nazungumza habari ya maombi ya kutafakari? Ombi la kutafakari shetani haligundui. Maana anapoona unaomba kimya kimya, unaongea na Mungu, shetani anapoangalia maombi yanapanda, anaona kama vile utando. Si kama unaona fanya ile ya buibui, buibui alivyotanda nyumba yake ile, ndivyo anavyoona. Ah, mbona haoni? Lakini wasema wewe unanijua, wasema aha, kumbe shida yako ni hii, nimempiga ngwara. Ukifikiria shetani unapiga ngwara na shetani, maana si anajua, ila linavyoenda kama nani hivyo, wala haoni wala haelewi, mambo yanaenda, anashangaa unatembea tu, mambo yanaenda, yanaendaje? Hakujua ulichosema. Kwa hiyo wewe unapotamka kwa nguvu unapigwa ngwara na shetani, mwisho unaharibika, mambo yamekaa vibaya. Yesu alichokifanya, alienda mlimani faragani, na alipoenda alikaa peke yake. Na kazia habari ya maombi, maana nakwenda kwa somo la leo ili unielewe nini unachokiona katika maisha yako ya leo, nini unachokiona. Usishinde njaa ikiwa haujaomba kitu. Yaani hujala chakula, umeshinda njaa siku ya kwanza, siku ya pili, wiki, mwingine na siku 12 hata hali anashinda njaa, lakini hana anachomwambia Yesu. Yaani hana anachomwambia Yesu, hitaji langu ni hili. Hakuna. Vidonda vya tumbo vinakuwa bure. Mwisho anasema huyu Mungu hayupo. Anayekwambia yupo ni nani? Na wakati yuko pembeni yako, yeye anakusikiliza. Yesu akakaa peke yake akaomba. Kwa nini aombe? Alihitaji kupata nguvu kutoka mbinguni. Na ndio maana mimi nitaka kwenda kuanzisha jambo popote, iwe ni kanisani, iwe ni mradi, iwe ni wa majengo, iwe lazima niende mlimani, lazima nikaombe, niongee na Mungu, nimwambie leo naenda kanisa fulani. Nikifika pale nafaa kuagiza tu, nataka watu wenye sementi kadhaa waniletee, nataka. Sasa watu wanasema kwani wewe una nini? Unaagiza tu watu wanakuletea. Kuna kitu nimwambia Mungu asubuhi kwamba nikisema pale kila mmoja awe na hofu. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura Kutoka sura 27:32 anasema nitaweka utisho mbele yako, kila atakaye kutazama hatafadhaishwa. Na maombi nayapenda mimi bwana, si kama ni ubabe au namna gani niliutumia. Siku moja nilimwambia bwana rafiki yangu mmoja, bwana nataka leseni ya gari, siwezi kuendesha gari lakini nataka leseni. Akaniambia si uende hapo Moshi ukachukue leseni. Kamuuliza unaendaje? Akaniambia omba. Akaniambia fungu hili omba, afu wewe nenda. Vaa vizuri tu wewe nenda. Nikaombe nini? Nataka leseni. Nikaenda pale Moshi Central Police. Wahi na kirumu asubuhi. Niliomba. Yaani sikia hiko kwa kitu wako. Niliomba. Naanza kuendesha pikipiki na pikipiki nayo. Lakini nataka leseni. Nikaomba. Na nilitafuta kasuti kazuri, kakiatu kanang'aa. Na nikashuka stendi nikasoma hilo fungu. Na nilipomaliza nikatembea kwa mguu, nikaenda pale Moshi Central Police.
Nilipofika nikaona askari wengi wamevaa ni nguo za trafiki na nini, wamejaa. Maana ndipo wanaanza kufika pale kugawanywa kwenye vituo. Nikaenda kwa ujasiri. Afande, habari za kwenu? Sema nzuri. Samahani mzee, tukusaidie nini? Kaambia nahitaji leseni. Afande, peleke mzee kule. Peleke. Wakaamrishwa wanipeleke. Nilipofika pale watu wengine wamepanga foleni. Naambiwa mzee ndiye aingie. Kamuona askari mmoja amekaa kiti hiki, mwingine amekaa upande huu. Kaambia mzee tukusaidie nini? Nikamwambia nataka leseni. Nikaulizwa swali, una lena? Sasa lena nini? Pastor, lena nini? Nikasema sina. Una cheti cha VETA? Kaambia sina. Alafu wakati huo kuna askari mmoja yuko hapa anamuonyesha hii alama hapa ni ya nini? Naangalia moja ile najua ile ni ya daraja. Lakini hii nayo ni ya nini? Sasa nikiambiwa ni huyu jamaa anapitishwa hapo ili tujue anajua zile alama za barabarani. Kama asijui zile alama za barabarani, sasa apewe leseni. Nilipoona anaonyesha zile nikasema, Mungu, nikiambiwa nisiangalie hizi, nitasema hizo ni za nini? Akaniambia, mzee, samahani mzee, eti unasema unataka nini? Nikamwambia nataka leseni. Huyu akauliza, una lena? Kaambia sina. Wakarudia huyu, je, una nani cheti cha VETA? Kaambia sina. Nasikiza mzee, hata mimi nataka ndege, lakini procedure. Nikamwambia hata sadaka naweza kutoa. Kwenye akili yangu ilikuwa inataka kuniambia kama unataka chochote nifanye nini? Nikupe. Nikamwambia hata sadaka bado inaweza ikatolewa. Huyo akasema, mzee hatukuelewi. Eti unasema nataka leseni. Huyo akamwambia, mwandikie mzee aondoke hapa, asitucheleweshe. Mwandikie mzee aondoke hapa. Akaandika na Leonard Elifadhili Ndongo si nini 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 nini, akajaza akapeleka gorofa ya huyu nini nini, kazunguka akaambiwa haya nenda kalipe. Kaenda TRA nikalipa, alafu kaambia sasa itakuwaje? Kesho yake nikalipa 40,000 nikapewa leseni ya gari. Yaani naondoka na leseni kama vile siamini. Kwa nini? Moja, waliniona niko smart. Mbili, waliogopa uso, maana uso ulikuwa na mng'ao wa nuru. Nilishamuomba Mungu kwamba hao watu waweke utisho, watetemeke, na wametetemeshwa na damu ya Yesu. Haleluya! Kwa waliponiona wakasema huyu si mtu wa kawaida huyu, hebu ondoka aende zake huyu. Naondoka na ono unanisindikiza, mpeleke, nenda hapa saini, weka dole gumba, si weka, wakiangalia jina linakuja kweli, wakiandika tu Leonard Elifadhili, jina likaja na picha yangu ikaja na kila kitu. Huyo mimi shwa, nikaondoka. Nilipoondoka sema hivi ni mimi ni nani? Na leseni yangu mkononi tayari, naondoka maana imetendewa tayari. Huyo nikaenda zangu. Maombi. Maombi ambayo ukiomba Mungu anajibu. Hayo ndiyo maombi ambayo Yesu aliyaomba. Kwa hiyo alipoomba pale usiku amewatanguliza wanafunzi. Fungu la 24 Biblia ina maneno haya: na kile chombo walichopanda wale wanafunzi kimekwisha kufika katikati ya bahari, na kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Fungu la 25, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku. Unajua unapolala unaweza ukaamka baada ya muda fulani ukatoka nje ukachimba dawa kwa lugha hiyo, au unaweza ukaamka ukastuka tu baadaye ukarudi. Kuna zamu ya kwanza, mara ya pili, usingizi unalala. Sasa zamu ya 4 usiku Yesu anakuja akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi wake walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema hicho ni kivuli. Wakapiga yowe, wanapiga yowe kwa hofu. Walipopiga kwa yowe kwa hofu, mara Yesu alinena akaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Jamani, mkutano, jipeni moyo, ni mimi, msifanye nini? Msiogope. Aliposema hayo maneno, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, maana mimi ninachoona hapa ni kivuli. Kwani kivuli Kivuli. Kama unanihakikisha ya kwamba ni wewe Yesu unayeniita, niamuru nije kwako juu ya nini? Ya maji. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya nini? Ya maji, ili kumwendea nani jamani? Yesu. Alipokuwa anamwendea Yesu, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema Bwana niokoe. Nampenda sana Petro, pamoja na kiburi alichokuwa nacho. Unajua, pamoja na kutembea juu ya maji, alienda kwa sifa, akaendelea kuwatazama na wengine, akaona kama vile wale watu wanaowatazama kama vile wanamuona yeye anaweza kutembea. Alipotazama nyuma, hali yake ya kiroho ikawa imeisha, imani yake na tumaini kwa Yesu ikawa imepungua, haipo tena, akazama. Lakini alipogundua amezama, alimuita Yesu, Bwana niokoe. Hata nikwambie nao hata mchana wa leo, wakati mwingine unaweza kupitia changamoto mbalimbali, ukaona kama vile Mungu amekushinda, lakini bado una nafasi ya kumuita Yesu. Yeye ndiye wa kumwambia akuokoe. Ana uwezo kukuokoa. Mwanadamu hawezi kukuokoa, wala wengine hawezi kukuokoa. Yesu ndiye anaweza kukuokoa. Petro aliposema niokoe, Bwana niokoe, alikuwa anajua anayefaa kumwokoa. Mawimbi. Mawimbi yanaweza akawa ni kitu gani? Mawimbi yanaweza yakawa changamoto unayopitia maishani. Mawimbi yanaweza yakawa ndoa yako yenye changamoto. Mawimbi yanaweza ni ile ajira ambayo hauna. Mawimbi yanaweza yakawa unaenda shambani hauvuni, wala mambo hayaendi. Kwa hiyo unaogopa. Yaani mwaka huu kama haujavuna unasema du, siwezi kulima tena. Unaogopa kurudia tena kulima. Na ukiacha kulima wewe, wenzako wakilima msimu huu ndipo wanafanyaje? Wanavuna. Na ukilima huo mwaka unaofuata hauvuni tena. Maana wewe sio mtu wa timing, ni mtu wa kukata tamaa. Kwa hiyo yeye akaona mawimbi, akasema wewe si umeitwa na aliyekuita mwenyewe yuko juu ya maji na wewe ameanza kutembea. Shida ni nini? Hofu ni nini? Maisha ulio nayo, changamoto ulizopitia inaweza ikawa ni mawimbi kwako, na unaweza kaendelea kuumia siku zote. Pengine baba ana changamoto, lakini anafanya familia yake isiwe na mafanikio. Kila anayeomba kazi hapati, kila anayefanya hiki akiendi, maisha yamepiga kona, hayako vizuri, lakini bado anahitaji mtu wa namna hiyo, mwenye ujasiri wa kumtambua Yesu. Lakini hata huwezi kumtambua Yesu kwa hali uliyokuwa nayo, unakuwa na maumivu makali, familia haina amani tena, chakula hakipo nyumbani, watoto hawana amani. Baba yangu mmoja mkubwa siku hizo akiwa hai, wakati yuko na watoto wake wadogo, mtoto mdogo wakati wa njaa akala chakula kidogo kimeisha, akamtazama baba, mtoto wa miaka 4, akamwambia baba, umetushindwa. Hivi mtoto wa miaka 4 amekula chakula kimeisha na baba hajala, lakini katoto ka miaka 4 akasema baba umefanyaje? Umetushindwa. Hivi wewe ukijisikia ukiambiwa umetushindwa ungesemaje? Wewe kama baba uliyeka hapo. Pastor Mrama, mtoto anakuambia baba umefanya nini? Umetushindwa. Na wewe hujala na hakuna chakula kingine. Na hapo ndio wameng'ang'ana wapate. Na mtoto anasema umetushindwa, maana alipogusa kidogo tu tayari chakula kimeisha. Mzee akaingia ndani akalia, na uwezo umeshindikana. Bahati napita akaniambia, mwanangu, mtoto huyu leo ameniweza. Basi nilifanya nilichokifanya kwa wakati ule. Mtoto anasema umenishindwa. Yapo mambo mengine ambayo kibinadamu ni magumu, ambayo wewe kama wewe unashindwa na unayaona kwa macho yako, kuyatendea kazi unashindwa. Unashindwa kutatua tatizo la baba. Unajua wakati mwingine wazazi mlioko hapa, watoto wetu wanaona tukiwabebesha mizigo mizito, kila kitu mtoto akiona ka uwezo kidogo, sina chakula, sina hiki. Mwisho mtoto anasema nimemchoka baba, nimemchoka mama. Wazazi wanakuchoka mapema, na ndio maana katika kambi hili nilikuwa nafundisha namna ya kujikwamua kiuchumi kwa familia.
Labda unitegemee mimi. Na uwezo kujitegemea mimi, maana na nguvu Mungu alinipatia. Na uwezo kufanya kitu kwa mikono yangu hii. Kwa hiyo kama atategemea mtoto akisoma, usitegemee atakupa chakula. Msomeshe ili asikudai baadaye. Mpeleke shule apate kazi yake. Akipenda kukupatia msaada akupe. Lakini sio wale leo wakuta siku hizi wasema kila mwisho wa mwezi unipe 50,000 50. Yaani ukipokea mshahara na mimi unalipa mshahara maana nimekusomesha. Kuna wazazi wa namna hiyo. Hiyo naye amefilisika kiroho. Kwa nini nikupangie? Mimi ninachotaka maisha yako yakae namna gani? Vizuri. Na mimi nikae usinitegemee tena. Lakini leo unanitegemea, ninakutegemea. Kila akipata kitu kadogo niletee. Kama usiponiletea mimi, mimi nakulaani. Nachukua kalamu yangu. Wewe unachukua kalamu? Yaani mtoto mwambie anachukua kalamu. Ili kwa hiyo unakuta wazazi wanawachosha watoto maana uwezo unakuwa mdogo. Kwa nini unakuwa mdogo? Nyumba haina maombi, nyumba haina maelewano, mafarakano yamejaa. Yakiwa pale hata mama hana ombi la kumwombea baba vizuri. Maana akimwombea baba apate, baba ataenda kutapanya mali zake. Hata wajali hawa. Na ukienda shambani, leo unakwenda kupalilia mahindi, unashangaa unatoa hindi na kike, unaacha la kiume. Na unaanza kusema jamani, hii mbegu ya mwaka huu yaani mahindi yamesimama moja moja ya kiume tupu, sio yalisimama yenyewe. Wakati mama anapalilia, anapalilia lakini anavuta jani limetoa lile ambalo lingelizaa, ameacha ya kiume amesimama hivi hapo. Nini changamoto ya nyumbani? Ndoa ilikuwa haina amani, kwa hiyo na shamba halina amani. Hata akiingia shambani anapalilia, bado anaona kwa Mungu wangu, maharage mazuri, lakini hata tukivuna si baba atayauza yote, sitapata. Kwa hiyo anaendelea, analima, anapalilia, jua kali, lakini anajiombea laana, maana anaona hazitakuwepo. Hana amani na ile kile anachokifanya, ila anafanya kushurutishwa. Petro akapiga yowe. Na fungu la 31. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Jamani, semeni amina. Yesu akiwepo, yeye ndiye mtuliza dhoruba. Yesu akiwepo, yeye ndiye changamoto zote anazibeba. Tatizo ni kwamba hatuna ambaye anabeba mizigo yetu na hatumtambui Yesu. Yeye ndiye kila kitu. Tunamtambua Yesu nusu Yesu, nusu shetani, na upagani tumeubeba ndani ya maisha yetu, hatumwamini. Kuna watu wengi hapo wameenda kwa Mwamposa, si kwa kina nani, anataka mafuta ya upako, hamwamini Yesu aliyekuwa naye. Wakati wao na uwezo wa kuomba na Mungu anaweza kujibu maombi. Hakuna mahali Yesu ajibu kamwe, hakuna. Shida ni imani yako. Sasa kama una mashaka, upewe cha nini tena? Yaani kinachoonekana badala ya kumwona Yesu unaona kivuli. Umeona nini katika maisha yako? Unaona kivuli. Ukienda shambani unaona kivuli. Ukienda kwenye kazi unaona kivuli. Hauoni Yesu yuko kwako. Wewe unaona kivuli. Na anayeona kivuli huwa na changamoto. Na mtu anayeona kivuli, jamani, ninyi mtanikubalia tu kwamba kuna muda unaweza kutembea usiku, wala unaweza kutembea usiku wakaona tawi linacheza cheza hivi, akasema yule ni mtu yule. Cheza cheza, yule ni mtu yule. Tulifika mahali wakati tunasoma shule moja huko kijijini, tumeenda prepo usiku kwa mwalimu mmoja, sasa hivi ni marehemu. Na tunaenda tunapita hapo kwenye miti hapo, tukaona tawi moja tu ile sehemu kuna wachawi linafanya hivi. Nafanya hivi, tukasimama tukaangalia. Alafu upepo uliko koma, hatuoni tena. Kumbe ka upepo kamekuja, kakaanza tena namna hii, kama vile mtu anatuchezea namna hii. Tumesimama muda mrefu hatuendi. Tuliposogea karibu, kumbe ni tawi tu lilikuwa linachezwa na nini? Na upepo. Lakini tumeogopa. Hata wewe waweza ukaona kivuli maishani mwako, ukaona mambo yako yananyooka, kumbe hayanyooki. Ukaona mbele yako kwamba kuna mtazamo wa kufanikiwa, lakini ukaona kivuli ukaogopa. Nataka nikwambie, fika mahali Akasema, hakika wewe umwana wa Mungu. Semeni amina. Yesu anaweza yote. Shida ni kwamba haumtambui Yesu na thamani kiasi gani. Hauoni. Una hofu na Yesu wako. Una mashaka na Yesu wako. Unaona nini? Unajua mpaka sasa unaona kivuli. Hivi unajua kuna muda hata hujiamini. Hivi unajua hivi umesha kumweka mke wako mbele za Yesu. Umesha kumweka mume wako mbele za Yesu. Umeshaanza kuweka waumini wako mbele za Yesu. Umeshapatia yote mahitaji yako ulio nayo. Umesha kumwambia Yesu kwa dhati kabisa ombi lako lenyewe. Kwa mimi naweza kawa nimelala nikaomba maombi yangu binafsi usiku hata mke hajui. Maana nikiamua kuamka ataona namsumbua. Maana mimi ndiye na mzigo wangu mwenyewe. Huna muda wa ombi na Mungu. Unalala tu hata uombi. Ombi la kulala unaomba kama ombi la chakula. Baba bariki chakula, amina. Hata halina tija. Unaombaje wewe? Na unapoomba unaamini. Maana Yesu alipomwambia Petro njoo tembea, alitembea. Lakini kiburi, wako wengi wana kiburi na Ukristo walio nao. Na kiburi kimewaangamiza wengi kuingia mbinguni. Wengi akiwa na kazi yake, mimi ndio mchungaji. Na mimi ndiye nasema ndio wewe mchungaji, lakini wewe mchungaji una Yesu ndani yako. Jamani, namuona Yesu ndani yenu. Nasema namuona Yesu ndani yenu. Nasema namuona Yesu ndani yenu. Kwamba nyie kwangu hamuoni Yesu kwangu. Kama mimi namuona ndani yenu, kwamba mimi hapa mnaona jini au mnaona nini? Nasema namuona Yesu ndani yenu. Nataka nikwambie, kama tungelimuona Yesu tukamtambua kazi ya mikono yake, namna anavyobariki, anavyotujali, ungemwambia tu nataka hiki, naye anakupatia. Wala usihangaike. Na Yesu akisema usio na mashaka kwamba eti ni Yesu au ni nani? Na anajua Yesu anaweza akasema jambo akalisema wakati wewe unajua kila mmoja anataka takwa lake litimizwe. Yaani kama mimi niliomba niende Dar es Salaam, sasa ninapoambiwa nisiende Dar es Salaam niende Tanga, akasema huyo Yesu sio. Najua mimi nataka kwenda wapi? Dar es Salaam. Unakuwa Lutu, anaambiwa nenda kajiokoe mlimani. Baada ya kwenda mlimani anasema nipeleke tu hapo Swari, hapo tu karibu. Shida ni nini? Hapo tu nipeleke. Mungu anapokuambia hiki utapata, hapa utafanikiwa, fuata. Wakati mwingine anaweza akabadilisha mambo, abadilishe mtazamo wako, aone wewe ni mtu unao na kivuli, ili uone asilia. Ombea familia yako wawe na imani inayomtegemea Mungu. Ombea moyo wako uwe na imani isiyotindika. Jiombee mwenyewe, hata kuhangaika. Amini yako ni kuamini Yesu anaweza. Muone Yesu mbele yako, wala usione kivuli. Na unapoambiwa hiki hakifai, kubaliana na Yesu anachokuambia. Anapokuambia zaka ni muhimu, rudishe, rudisha, maana anakuta mibaraka ndani yake. Nataka imani hii, imani imara, ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida. Kwenye changamoto mtake Yesu, kwenye changamoto mfuate Yesu. Acha kuona kitu kingine. Kama unaona mauzauza katika maisha yako, katika biashara, mwite Yesu, ana uwezo kutendea. Nani anasema? Kwa kweli niliona kivuli kwenye mambo yangu mengi. Wakati nilipokuwa natazama mambo fulani, niliona naona kivuli, ilikuwa simuoni Yesu. Lakini mchana wa leo nimegundua ya kwamba kumbe maombi yangu hayajibiwi kwa sababu sikumuangalia Yesu kwa dhati. Nimeangalia nikaona kivuli, na kivuli kilinitisha, na nilipotishika nikakata tamaa, nikarudi nyuma, nikawa mlevi, nikawa mzinzi, nikajichanganya. Kwa hiyo nimeona kivuli, lakini mchana wa leo namuona Yesu mbele yangu Shika mkono, lakini namuona Yesu, natamani Yesu aniokoe. Liwe ni langu, liwe na kila mmoja anataka kuokolewa na Yesu. Mtu namna hiyo anaweza akaja nikaomba naye hapa. Na kwenda kumaliza ibada, anaweza kaja nikaomba na wewe hapa. Usione kivuli. Muone Yesu ni wa thamani. Wewe unayekaa kuona kivuli siku zote, shauri yako. Omba. Na ukiomba kwa dhati, Mungu atakuletea mtu aliye wa dhati. Maombi ya kutafakari. Nenda mlimani, tulia. Na uende ukiwa na dhana ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukutendea. Na ukienda usijichanganye changanye. Kama ni vivulana vipumbavu visikuchezee. Unachezea chezea tu hivi unaona. Wewe unaonjaonja umekuwa chumvi na sukari. Na watu wanakuharibia maisha. Ndoa yako inaharibika kwa sababu ya wakati hautulii nyumbani kwa mume wako na kwa mke wako. Mambo yanakaa vibaya. Haumuoni Yesu, unaona kivuli. Na ukishaamua kujichanganya, shetani anakwenda kuingizia kitu. Na ndio maana wengi hapa kuna wanaocheka wanaongea siwaelewi. Hawajui nikimwambia Yesu kitu wataharibika. Hapa mimi sikuja kwa usanii. Nimekuja kuleta amani kwa kila mmoja ili aokolewe. Haleluya. Yaani zamu ya leo, kambi la leo ni ili mtu aokolewe. Kama bado unaona mauzauza mbele yako, fika mahali muone Yesu, yeye akikutendea, akuone wewe ni wa thamani, utembee pamoja naye. Hii kipindi ni cha uzima na mauti, lazima uchague. Mimi sikurudisha zaka, nimekula zaka ya Bwana, kwa hiyo sasa nampatia Bwana. Mimi mambo yangu yako vizuri, nimeachazia ndoa yangu, nimeacha mambo yangu yote. Ndio muda wa kumuona Yesu na ndio muda wa kumwambia Yesu akuokoe. Hapo unaongea, huu muda wa kuongea na Yesu akuokoe na changamoto ulizonayo. Anasema niko tayari kwa ubatizo, anaweza kaja kusimama hapa. Jamani, si uje hapa sasa kama unataka kubatizwa. Wote wanataka kubatizwa, waje hapa. Usione mauzauza. Muone Yesu akikutendea. Leo ni siku yako ya kuokolewa. Leo ni siku yako ya kumuona Yesu. Watu wanabatizwa wote njoo hapa. Mjipange hapa. Niko tayari kufanya huduma hii kwa ajili yenu. Jipange tu mstari vizuri. Jipange tu vizuri. Muone Yesu. Unaona nini? Mbona una mashaka? Petro anaambiwa, mbona unaona mashaka wakati mimi ndiye niliyekuita? Mimi ndiye ambaye nakemea bahari, nakemea upepo na vinanyamaza. Mbona unakuwa na mashaka? Nimekuita uje. Yesu naye amekuita uje. Kama amekuita uje, kwa nini usije kwake? Nataka niombe na mtu mmoja hapa ambaye anadhani kwenye maisha yake. Weka tu hapo. Mtu mmoja ambaye anadhani kwamba ana mtu tu anamsumbua sumbua, ana majibu sahihi, hata hataki kumuoa au hataki kuolewa au si mekaje, anamsumbua sumbua. Alafu mimi niombe naye hapa, ili kama anaamini yeye ndiyo amuoe, kama sivyo ampeperushe mbali, alafu amletee kijana kazuri, kabinti kazuri, kenye tabasamu, kenye uwezo wake, kaliko jaa Roho wa Mungu, kenye maombi, mchapakazi, mwenye nia ya kutunza, baba wa familia, sio dume la mbegu wala si limekaa tu, amletee. Ikiwa kuna kijana, kuna binti wa namna hiyo, anaweza akaja hapa nikaomba naye leo, Mungu atanyosha mkono. Kama yupo anaweza akaja. Kama yupo anaweza akaja. Mimi nikaomba naye. Sitaita huu wito sana. Hakuna. Yupo mmoja anasema, pamoja na maombi yote yaliyoomba wiki nzima, lakini leo nataka nipige muhuri kwa ajili ya ugonjwa unaonitesa.
Kwa ajili ya changamoto inayonitesa, kwa ajili ya madeni yanayonitesa, kwa ajili ya ndoa yangu inayonitesa. Lakini kuna mwingine anaweza kusema, namuumia baba yangu ni mlevi, baba yangu sio imekaaje, au mume wangu amekaaje, na anataka Mungu amtendee huyo baba yake vizuri, au uchumi wa baba hauko vizuri, au uchumi si wa nani umekaaje, na umeona familia kama vile inayumba yumba, lakini baba yako hayuko hapa, unataka kuomba kwa niaba yake, au dada yako hayuko hapa, unataka kuomba kwa niaba yake. Yaani wewe uwe badala yake, wewe ujitoe mhanga hapa, hata kama hajui, huku tunamwombea. Wewe ndio unayejua changamoto unayopitia kwenye familia yenu. Wewe unaweza kaja hapa. Au ni mume, unajua mke wako anapitia changamoto fulani, unataka kumpatia Yesu mchana wa leo, njoo hapa niombe na wewe. Je, machozi ya kulenga lenga, mwambie Yesu sumbuko lako wa yalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu sumbuko lako mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu. Tunakwenda kuomba. Pastor Temba ataomba, nami nitamalizia kwa kuwabariki. Najua ana uwezo wa kushughulika na changamoto yako. Najua uwe umejitoa haujajitoa, ukiamini kama unamuona Yesu hauoni kivuli, mambo yako Yesu ameyatatua. Wewe amini. Mwambie mwenzako unaamini. Mgeukie mwambie unaamini. Mungu na akupatie.
Tuombe. Baba yetu muumbaji wa mbinguni, tunakushukuru sana katika hitimisho na kilele cha makambi haya kwa jinsi ambavyo umejitwalia ushindi kwa roho hizi zote.